Katika ratiba yangu ya awali, Dr. Wasiwasi Mwabulambo ambaye yeye ni balozi wa HB SADC Boxing Promotion anayo machache ya kuianza safari kuhusiana na presi ya leo na kuwataka kile kilicho bora kimoja baada ya kingine mtakitohoa, na mwisho tutakwenda kuuliza kile kinachopaswa kuulizwa. Kwa hiyo pateni ladha ya moyo kwa watu wa Masumbwi kuelekea climax ya fundi mwingine wa ngumi Tanzania, Fadhili Majiha. Karibuni sana. Asante Wasiwasi, karibu.
Asante sana Antonio Nugaz, na ni furaha kuwa nawe hapa siku ya leo, sababu mimi na huyu bwana pia hatujakutana mtaani siku nyingi, ndugu yangu.
Sio mambo hospitali.
Shukrani. Naam, mambo vipi? Assalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo nimezipokea. Cha msingi ni kwamba kama alivyosema Antonio Nugaz, tuko hapa kwa ajili ya HB SADC Boxing Promotions, na tunaposema HB hatumaanishi Handsome Boy wala kitu kingine. Tunahamisha Bwana Hamisi pamoja na Baraka ambao hawa ndio wakurugenzi wakuu wa HB SADC Boxing Promotions Limited, ambao imekuja rasmi kuweza kuleta boxing katika level nyingine tofauti nchini Tanzania. Na mimi nawashukuru wao kwa kuweza kunichagua mimi kuwa balozi wao, kwa sababu tuko katika Tanzania hii, lakini vile vile kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanywe katika boxing. Wenyewe kwa kuniamini, wanaamini kwamba tunaweza tukafika katika malengo yao kwa kunitumia mimi kuwa kama balozi wao, ambapo mimi mara kwa mara nakuwa ni MC katika au ring announcer, maana MC ni wa harusi, ring announcer katika mapambano tofauti tofauti yanayoendelea nchini Tanzania. Niseme kwamba aliyosema Antonio Nugaz ni sahihi, na katika boxing kuna vitu vitatu vilikuwa vinaongelewa hapa nyuma, hata kina Mlundo wataweza kuwa mashahidi kwangu kwamba Mlundo mnasema siku hizi boxing ni kazi,
Kazi iendelee.
kazi endelevu. Boxing ni biashara, biashara endelevu. Na pia tulikuwa tunazungumza siku nyingi tu kwamba boxing ni utalii. Limesikika hilo, watu wakawa wanajiuliza utalii kivipi? Sasa leo hii tumekuja kukutanisha lami na tairi. Tukisema hivyo ni kwamba lile swala la kusema boxing utalii ndio tunaenda kuliona rasmi likitokea mwezi huu wa 9 mwishoni, kuanzia tarehe 25 hiyo na kwenda kuwa climax yake tarehe 30 kule kanda ya Ziwa, au wengine tunapenda kuita Lake Zone. Utalii kivipi? Unaweza ukajiuliza wakati watu wanapigana 1 2 hapa kati, chembe kidevu, mtu anakaa. Lakini utalii unakuja kutokana na kwamba kule tunakokwenda kuna vitu tunaenda kutizama, wanyama na vivutio vingine vya kiutalii. Lakini bondia pia anawavutia pia watalii, kwa sababu utakwenda kumwona bondia anapigana na wewe umetoka nchi nyingine kuja kwetu, ina maana umefuata utalii katika boxing. Lakini mabondia nao wanaenda kuangalia utalii. Kwa wenyewe kuwa kivutio cha kwa watu na wao kwenda kwenye maeneo ya utalii, ina maana kuna watu pia watavutika, wanataka kwenda nao kuweza kufanyaje, kutalii pamoja nao. Lakini licha ya hivyo, tunajua ufuatiliaji wa ngumi unavyozidi kukua siku hadi siku. Kwa mantiki hiyo, kuchukua utalii na kuweka kwenye boxing, napo tutaufanya utalii uweze kusonga mbele, kwa sababu tunajua wote mama yetu ameshatuambia kwamba tunahangaika na utalii wa nchi yetu kwa sababu ni kitu ambacho tumerithi na sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema boxing ifanyaje? Iendelee, na utalii nao ufanyaje? Asanteni sana. Tunapotoka Dar es Salaam mpaka Karagwe na Karagwe inakuja mpaka Dar es Salaam, sio mchezo huo. HB SADC Boxing Promotions wameamua kufanya kitu kizuri, kwa sababu Karagwe Burigi, kama alivyosema Antonio Nugaz, mabondia wataenda hadi kule, na kule kule Burigi tunawaahidi kwamba kutakuwa kuna bouts ambazo zitafanyika kule kwa watu ambao ni wa Burigi, nao watapata furaha ya kuona bout kama 10 hivi. Lakini hayo Kwame atakuja kuelezea zaidi pamoja na timu nzima. Tutatoka kule Burigi tarehe 25, 26, 27 tutakuwa zetu tukirejea Mwanza. Mnamo tarehe 29 hapo tutafanya face off pamoja na kupima uzito, lakini Rock City Mall itawaka moto siku ya tarehe 30 ambapo mabondia wataenda kuzichapa pale, na kama unavyojua main bout zile au title bout iko moja, lakini kuna undercard za maana Ambapo kuna undercard ya kwanza ya lightweight bout ambayo inamkutanisha Francis Miyeyusho, sio mgeni kwetu. Jina linaweza kuwa Miyeyusho kama wasiwasi vile jina, lakini akiingia ulingoni mnajua hamna nini, hamna miyeyusho. Mtu anakula nako mwanzo mwisho. Hiyo atakuwa anachapana na Saidi Mkola. Lakini vile vile kuna flyweight ambao tunajua kuna kina dada wanapambana vizuri tu. Kuna Kanyange mwenyewe atapigana na Sumai Muki ambaye amekuwa maarufu sana hivi karibuni, sio tu kwenye boxing, lakini pia kujua kwamba anaweza akashona na cherehani. Uko unajua hilo bwana. Sumai hatari. Kwa anavyochapa tu ulingoni pale kama anawashona hivi na mtu ndo anapigwa ngumi anakaa. Kwa hiyo haya wote tutaona, lakini main bout tunajua tuna kijana wetu amejipanga sana siku nyingi na bout zake zinakuwa zina raha ukiangalia. Kuna ndondi zingine unaenda kuangalia tu kwa sababu inabidi ufanyaje? Uangalie, lakini tunajua Fadhili Majiha anavyofanya akiwa ulingoni anajitoa kwa kadri ya uwezo wake. Tutamsikia naye mwenyewe baadaye. Ila yeye anapigana na Mfilipino anaitwa Rosie A. Mimi sasa Kiswahili nimeanza na Rosie kamalizana A. Unajua lazima tuanze mapema kumseti kisaikolojia. Kwa hiyo Rosie A ndio anakuja kupigana na bondia wetu mbabe kabisa Fadhili Majiha. Hiyo itakuwa ni yote ya 30 kule Rock City Mall Mwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Sisi HB SADC Promotion tumekuja katika mtindo wa tofauti kidogo, tumekuja katika mtindo wa kizalendo. Kwa nini tunasema kizalendo? Tunataka kuifanya boxing kuwa biashara, lakini biashara ambayo inazaa fursa zingine zilizomo ndani ya nchi yetu, na tumeona kuanza na utalii. Hii ni episode 1. Tumeanza kanda ya Ziwa. Kwa nini tumeanza kanda ya Ziwa? Boxing kanda ya Ziwa inapendwa, lakini haifanyiki vilivyo. Kwa hiyo ndio maana fight hii tumeamua kuipeleka kule Mwanza ili kuweza kuhamasisha mchezo wa boxing kule, lakini watu wakajua kwamba mabingwa wa Tanzania wapo kwa sababu wanaonaga kwenye kioo tu. Kwa hiyo wakimwona champion Fadhili Majiha pale live, kesho watahamasika na wataweza kusapoti ngumi, na wale ambao wanapenda kucheza wataamini kweli ngumi inalipa. HB SADC Promotion tunapatikana Mwanza, lakini tunapatikana nchi zote za SADC kwa shughuli nyingine mbalimbali. Tunadili na masuala ya mazao, tunadili na masuala ya uzalishaji, tunashirikiana na kampuni kama H-Like Kombucha, Unifat na zinginezo ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kama South Africa, Zambia, Congo, Rwanda. Hivyo tumeamua kujikita kwenye boxing kwa nguvu kweli, kwa sababu tunaamini upeperushaji wa bendera ya Tanzania sio kwa mchezo mmoja tu. Tukichukua michezo yote, tunaona boxing tunaweza kupeperusha kwa haraka sana sana. Hivyo Fadhili Majiha na mabondia wengine wote tunaamini tukishirikiana na sisi HB Boxing Promotion katika ukanda wa SADC tutakuwa lulu nchi yetu ya Tanzania. Huo ndio uzalendo. Royal Tour Boxing itakuwa na ratiba kadhaa kadhaa ili kuleta burudani kwa taifa. Kabla ya kuona ngumi sato, ngumi sangala ndani ya Mwanza na kupitia waandishi wa habari taifa zima na nchi zote zilizopo jirani, tutaingia Burigi siku ya tarehe 26. Kabla ya kwenda Burigi, tunakutana siku ya tarehe 24 pale wilayani Karagwe kwa ajili ya kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kanda ya Ziwa na wengine wa kitaifa ambao watakuwa wanatoka mikoa mingine. Tunaungana pale kwa pamoja, na siku hiyo kutakuwa na fight ndogo ambao watapigana vijana wa kutoka ukanda ule wa Ziwa, manake Mwanza, Bukoba pamoja na Shinyanga. Hiyo ndo hamasa yenyewe na ndio madhumuni. Kwa wakati wanapigana pale, kwa mabondia kama wakina Stumai, Chichi Mawe, Saidi Mkola, wakiwa wanahamasisha wale vijana, vijana watapata moral zaidi, na nafikiri ni njia sahihi ya ukuzaji wa boxing Kwa kushirikiana na masuala haya kama ya utalii. Kwa hiyo pale tutaondoka na kijiji chetu siku inayofuata tarehe 26 kuelekea Burigi Chato. Kwa hiyo mabondia watakula bata kule msituni, yaani zoezi alafu unamwangalia simba. Kwa hiyo naamini mabondia watakuwa na power kama simba. Ile nguvu ya mamba kubirigita pale kwenye maji, kwa sababu Burigi ina ziwa moja zuri sana na inahifadhi mamba. Wale mamba wale binadamu wanakula samaki tu kule. Kwa hiyo tusiogope na tuhudhurie pamoja. Kwa ile nguvu ya mamba kwenye maji, sio kumaji Mkoa wa Kagera ukisema maji ni shida kidogo. Kwa hiyo nguvu ya mamba mabondia wetu nafikiri wataichukua pale, na yule Mfilipino najua atagaragazwa, naamini hivyo. Kwa hiyo tukitoka Burigi asubuhi, baada ya breakfast tunapata supu ya sato na sangala fresh kabisa kutoka ziwani pale. Hatutokula swala, hairuhusiwi. Tutaingia Mwanza kuendelea na ratiba zingine na fight yetu kuwa kabambe kabisa au muru wa burudani.
Jamani, habari za mchana. Nadhani wote tuko salama kabisa. Mimi naitwa Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe. Piga ua garagaza. Ni champion wa kutoka Kinondoni na mimi ndo champion ambaye Manzese nzima wananijua. Mimi ndo kiboko yao. Watoto kama hawa wadogo wadogo wanaongea, waga mimi siongei sana, wanatambaga pande zao, lakini pande zangu waga watambi. Mimi nimejipanga vya kutosha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Chini ya kocha wangu Master Steve Shakuru pamoja na mdogo wangu Doi Mawe. Nimejipanga vya kutosha na pia vile vile nawashukuru sana wadhamini HB pamoja na Royal Tour kwa kutupa fursa kubwa kama hii. Mimi nimejipanga vya kutosha, ila huyo mtoto mdogo yake maneno tu, lakini tarehe 30 tukutane hapo Rock City Mwanza Molo. Alafu pia ajue kwamba mimi ni mtu wa Mwanza, ila nimezaliwa Dar es Salaam. Baba yangu mama yangu wote wametoka Mwanza. Kwa hiyo jua kabisa hawezi kunipiga nyumbani kwetu, tamtandika vibaya mno. Kazi kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.